Umeibiwa simu afu mwizi mwenyewe umkimbizi vipi?
Ya nini nimkimbize mtu kwa ajili ya simu wakati Zahoro matelefoni ameshusha mzigo, mzigo wa maana, simu mpaka 150,000, GB 128, inaitwa Oppo na kava juu.
150,000. Zahoro yuko wapi huyo?
Kariakoo China Plaza, ghorofa ya pili. Ukifika pale kuna Samsung used, kuna hizi simu za Google Pixel, kuna kila aina ya simu unayoijua wewe. Simu ni bei rahisi, sijapata kuona katika dunia hii. Hata huko China nadhani simu zitakuwa bei, lakini kwa ule Zahoro matelefoni anajua kuuza simu kwa bei rahisi, sijawahi ona duniani.
Mimi mwenyewe nilikuwa na shida na simu kweli. Hamna haja ya kumkimbiza bana huyo mwizi.
Wewe mzee, mbona unikimbiza wakati nimechukua simu yako wewe?
Nikukimbize ya nini wakati Zahoro matelefoni simu zipo pale kwa bei ya ofa ya mwezi wa Ramadhani?
Ah, usiniletee pigo hizo wewe.
Wewe si mwizi wa simu.
Mzee wa pwani bwana, acha kufuatilia simu basi.
Ah, chukua tambo lako bwana.
Nimekupa kijana.
Ah, chukua tambo lako mzee wangu.
Ayo chukua hiyo.
Wewe kuna kitu anakitaka wewe mzee bwana, chukua tambo lako bwana.
Mie balozi wa Zahoro bwana.
Sumu zetu, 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 sumu zetu. Sumu zetu, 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 sumu zetu.
Haya, kuna swala la nusura hapa limetokea.
Jambo gani hilo?
Binti yako kuna mtu kampenda anataka kufanya nusura.
Binti yangu yupi tena jamani? Binti zangu wote. Yupi Uchandimu?
Shandimu binti?
Somo leo nanchanganya.
Wewe inakukanda kweli kweli wewe.
Munira, maana mwingine nishaozesha Munira. Haya, ni kijana yupi huyo? Maana nisije nikawachukua mwanangu nikamuozesha kwa wavuta bangi wa hapa mjini, binti yangu mgeni. Nani aliyotokea kumpenda binti yangu wakati hakuna mtu anomjua hapa?
Hapana, huyo hata sio mvuta bangi, huyo mchamungu. Na nikikuelekeza vizuri unamjua.
Ni yupi huyo?
Huyu ulomuibia viatu. Uliochukua sendozi zake yule msikitini ulioiba akaja akavikuta hapa.
Ah, Kamgisha. Sasa si ungesema Kamgisha mpaka useme nilomwibia viatu.
Katika hali tu ya neno ku sound sound tunaamini ili utakuwa unalikumbuka zaidi kuliko kutaja jina la Kamugisha.
Mimi ukiniambia Kamgisha namkumbuka yule kijana ni mstaarabu. Haya, mtu kashaibiwa viatu. Tena natakaje tukae goti moja nimsemeshe awe mkwe wangu, vyawezekana vipi hivi?
Hata mimi mara kwanza nikamuuliza Karimu itakuwaje? Maana yule baba yake mkwe anataka kuwa baba yake mkwe ndio alimfanyia tukio hilo. Itakuwaje? Kijana akasema bwana hapana. Amempenda binti yake na baba mkwe na wizi wake. Umependwa na wizi wako.
Haya sasa, wewe unakaa upande gani? Maanake swala la Kamgisha zito. Upande nusu mtu, nusu mchongoma, upande mbara, upande Mzanzibari.
Nije upande wa kwako hapa. Ili nikutilie nguvu kidogo, hata kama bwana siku ya shughuli hapa upate pate haiba haiba kidogo.
Upande wangu huku usitie neno, haya mamlaka yangu ya mimi na mwanangu. Ukisema ukae upande wangu huku, mimi na maamuzi magumu, tutaanza kugombana, mimi sitaki.
Sasa Kamugisha si tayari ana ndugu zake wapo huku.
Wewe kaa upande ule ule, yule hana ndugu, kakae kule huku panatosha na ndugu kibao.
Mimi nikae huku bwana, wewe vipi kuna hela ndo nachanganyikiwa hivyo kweli?
Na mimi sitaki nikenee upande mmoja.
Sasa kama hutaki mimi nikae upande wa kwako na hapa usifanyie shughuli kwenye nyumba ya mwanangu.
Jambo la ndoa mzee hata msikitini linakwenda.
Atakubalisha nani msikitini? Picha yako iko pale. Watu sasa hivi wanafanya watu na msikitini viatu vyao wanavifunga kama peni benki kwa ajili yako. Mimi ningekuwa na roho mbaya ningemshawishi huyo bwana Karimu amsababishia ule mdogo wake.
Hana mvuto mdogo wako.
Nani? Wewe ndio umezaa chuma. Wewe vipi wewe? Tuwaite tuwashindanishe hapa.
Sasa niache kufuru bwana.
Tuwaite tushindanishe.
Waangalia chuma kilivyonyooka kile.
Kipi?
Yule mwanangu umeibiwa.
Na umeibiwa pale. Aenda na wewe hata DNA inakukataa.
Aendane na yule anaendana na mama yake, marehemu mama yake. Waangalia wanangu wote weupe weupe.
Tokeni.
Huyu ndio watoto uendane nao.
Wako
Muone yule shehe.
kuhusu.
Ndugu yangu, kwanza una bahati sana. Ila niseme tu Mwenyezi Mungu amefanya wepesi juu ya hili. Jambo lako limeshindikana. Nakutania bwana, jambo lako limewezekana.
Asa alhamdulillah rabbil alamin.
Ndugu yangu bwana, ulivyoniambia kwamba unataka kumuoa Munira, mimi je sikukuamini. Nikasema anatania, anasema kweli. Lakini nikasema hapana, hii ni dini. Unajua ndoa ni nusu dini. Kwa sababu ndoa inakupa heshima, ndoa inakufanya uwe mstahimilivu, uwe mstaarabu. Kwa hiyo ndoa ni nusu dini. Sawa? Nikasema hapana, ngoja nilipambanie. Huwezi amini nimepambana kutwa kucha, yani sijapumzika mpaka swala lako limeisha vizuri. Yani kaka tumemaliza.
Kwanza ndugu yangu Sheikh Karimu, naomba nikukatishe kidogo. Mimi naomba kitu kimoja. Ujue ili swala ambalo umeniletea kwanza nikushukuru sana. Lakini tofauti na hilo pia shehe wangu, mimi naomba tusilizungumzie njiani bwana, nyumbani kupo tuende nyumbani tukae tuongee vizuri ili jambo.
Nyumbani kwa nini Kamgisha? Ardhi yote ni ya Mwenyezi Mungu, popote mnaongea neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa hivi ndoa ni neema. Ila nikwambie kitu kimoja. Baada ya kukamilisha kule wakaniambia kitu kimoja, wakaniuliza huyu mtu anataka kuoa lini? Mimi nikawaambia Mtume anasema vitu vitatu visicheleweshwe. Sawa. Cha kwanza ni mtu akifa anatakiwa azikwe haraka iwezekanavyo, asilale. Lakini cha pili ni ndoa. Kijana akitaka kuoa asubuhi, jua lisizame, washaozeshwa. Kwa hiyo nikamwambia tusilete ule mfumo wa familia zetu kwamba sijui babu ajibu mjomba, twende Kiislamu. Wao wanataka jambo lako liende haraka. Wewe umejipangaje?
Aha. Kwenye hilo jambo ujue kitu kimoja tu kwamba inabidi ukielewe. Kwenye hili jambo mimi sijakurupuka. Umeona sijakurupuka, lakini wewe ni mmoja wa watu ambao ni washauri wangu wa karibu sana na ambao watu ambao walikuwa wananiambia kwamba wananihimiza sana jambo la kuoa. Kwa na mimi nikaona ni vyema zaidi nitumie fursa hii niweze kufanya hivi. Mimi nimejipanga kutoka mwanzo. Jambo kubwa tu ambalo lipo, kwa sababu kidogo sasa hivi muda umeenda, inabidi nimtafute mshenga hapa ili aje kulimaliza hilo, kila kitu kitakuwa sawa.
Au sio? Kwa hiyo mimi jibu naloenda nalo hapa ni kwamba bwana, tutapata majibu rasmi kesho, tujue ndoa ni lini.
Kwamba ndio.
Nitaongea nao, nitamaliza nao, si ndio?
Ndio.
Sawa ndugu yangu, labda nikusie jambo la mwisho kabla sijaondoka.
Ndio.
Unapoingia kwenye ndoa umejinusuru sana. Hii Ramadhani shekhe, unatakiwa umerudi umetoka msikitini, umepikiwa futari, umepiwa maji ya kuoga, unajua mwenyewe daku, Mambo ndo hayo, tunafaidi si japo wakati mwingine mnaona kama wakwe kidogo unatibua upepo. Ila kwa ukweli bwana, mke wangu mimi nafaidi bwana. Mimi na enjoy.
Kikubwa tu hapa mimi labda tuombe dua kidogo ili jambo litaenda sawa.
Hapo ndio bado sasa kulemba duha, ukioa utasema duha. Hapa poa bwana.
Bwana ndugu yangu, mimi naenda kumjulisha ndugu yangu kaka yangu Ramadhani muiongeze ili tuweze tulimalize ili mapema.
Inshallah shekhe.
Haya.
Haya, shukrani bwana.
Haya sawa.
Basi hivyo.
Jamani, naona tumeenea hapa kwa ajili ya kufanya maongezi na familia nzima ipo hapa. Lakini kuna jambo lingine unaweza ukajifanya unatiatia mdomo mkali, lakini kuna sehemu ikifika huwezi kutia neno. Hilo lazima sasa inaonekana nani ni nani na nani ni nani. Katika hili hakuna kutia neno zaidi yangu. Ni mimi mwenyewe ndo digala hapa. Nadhani wote tuna taarifa ya barua ya Kamgisha kutaka kuoa hapa nyumbani. Hiyo taarifa wote tunayo hapa. Isipokuwa hatujafanya shura ya kuzungumza kwa pamoja ili tutoke na jibu la pamoja, tukachukua mahela ya watu alafu bi harusi hajaulizwa, hakuna kitu chochote kilichoendelea. Sio taratibu za kuozesha. Hii ndoa yangu ya pili naozesha na audience, yani na uhakika nini nikifanya kinakuwa vizuri. Munira mama, taarifa za Kamgisha kwa kaja kuposa hapa anataka kuoa, bila shaka unazo. Haya, kabla hatujachukua mahela ya watu, upo tayari kwa hii ndoa?
Ndio, niko tayari baba kwa.
Hilo ni jambo la heri. Kama jambo la heri haina haja tena kumuuliza uko tayari. Kila kitu kienda sawa basi kifanyike.
Hapana, hapana. Hata huyu nilivyotaka kumuozesha nilimuuliza maswali haya haya, ndio maana ndoa yao mpaka leo imedumu na furaha. Ndoa ni jambo la kheri, lakini ukilifanya Kwa kilazima unakosea. Ndoa ni jambo la khiari, ni la kheri alafu ni la khiari. Lazima watu wale wanaotaka kuoana wakubali pande zote mbili, ndo ndoa inaswihi. Sio utumie mabavu tu, kama kwangu labda hali au maskini sana, haiko hivyo. Kwa hiyo lazima tumuulize mara mbili mbili.
Oh, sawa.
Ni kweli baba, hapo jambo la kumuuliza ni kweli ni muhimu, kwa sababu kitu ambacho mimi nakifahamu ni kwamba dadangu Munira huyu ana mchumba wake na wewe mwenyewe pia unamtambua. Tushakula sana vitu vyake pale nyumbani. Na sio mwingine ni yule Baruti.
Me namtambue Baruti. Baruti sio anakuja pale anajifaa rafiki yako anakuulizia wewe. Kwa hiyo wewe unamkuadia dadako.
Nani, labda niseme kitu kimoja. Kama huyo nani Munira na mchumba Aisha si upo, mbadilishie basi mpepo.
Na lakini baba Munira mbona ameshakubali?
Ah.
Dada huyu ana mchumba wake.
Sogea basi huko. Unasikia? Sogea kwa mwanangu.
Mimi babangu namjua huyo.
Awe si unaambiwa sogea huku.
Sogea, sogea.
Sogea basi huku. Wewe kwani kusogea huku huwezi mpaka upigwe pigwe kama punda? Wewe kumbe una mchumba wako. Unataka kuchukua hela za watu kumbe una mchumba wako. Ha? Tunakuuliza hapa. Pasije kuharibika baadaye nikaja kuonekana mkorofi, nitazingua, nitaamsha vamsha gora, nitapiga mtu chembe kidevu hapa, vurugu yake itakuwa kubwa, unanijua.
Baba, mtu unamuuliza maswali anafanya ku scratch scratch, na maisha ile jambo lina mkanganyiko, huyo ana mchumba wake.
Na wewe tulia mwanangu, muda wako ukifika utaolewa. Mambo ya kike anaulizwa mtu mwingine, unajibu jibu wewe, nini kinachokuwasha katika mwili wako?
Kwa mzee wangu haya ni mambo ya kike.
Mambo ya kike haya, sitomuuliza dadako, wewe unajibu jibu nini? Maswali ya kujibu dadako unayajibu wewe.
Sasa kama ni mambo ya kike mzee wangu, mbona wewe unayaongelea, baba huko unayaongelea? Kwa hiyo na nyie pia ni wanawake au?
Tatimu.
Baba, umeona ndo malezi haya tu. Malezi ya mtoto haya. Haya malezi mtoto kananika afikiaje huku? Eh? Kwamba huyu anajua kabisa akifanya ili kosa babake atampiga, basi limeisha. Kwa hiyo hata mwili wake umetengenezwa kupigwa pigwa. Hebu sogea huko basi kwanza. Sogea huko basi kwanza, ongea na babako.
Oya, wewe unaambiwa sogea huku.
Hebu ongea huko.
Mwanangu, sogea huku basi.
Sogea basi huko.
Sogea huku.
Sogea.
Wewe unaambiwa sogea huku.
Sogea. Sogea.
Kwani ukiambiwa sogea huku, uelewi?
Sogea. Hayo ndio unayataka. Hayo ndio unayataka hayo.
Uelewi? Uelewi?
Hebu bana mwache bwana.
Elewi.
Mwache mjinga huyu.
Sio mjinga huyu mtoto mfumba.
Kumba mwache, ngoja. Ngoja kwanza mwache.
Una na
Mwache mzee wangu, mwache. Basi mwache, mwache.
ngoja.
Baba simwache mtoto baba, si acha basi.
Mwache, mwache. Mwache kwanza.
Hebu wewe nyeke.
Mwache.
Nyeke hapa kwenye bega. Sio wewe.
Wewe, Ni nani namtaka?
Sio wewe bwana. Sio huyu huku.
Basi mwache.
Oya.
Mwache mzee wangu. Umesikia?
Wewe.
Mwache. Mwache. Hayo malezi umemlea tangu akiwa mdogo.
Huyu hasikii huyu mtoto, napiga mpaka nachoka.
Karibika ukubwani huyu. Ah? Oh.
Huyu ni mtoto gani?
Jamani.
Wakuja kunitukana kwa watu. Hebu sogea huku. Sogea huku.
Si unasogezwa, sogezwa huko.
Wewe unavyosogea huku.
Kama tunakusogeza unakataa kataa nini?
Sogea. Turudini kwenye kikao.
Ah, tuli kwenye mada sasa.
Munira, bwana mkubwa huko. Kama una chochote cha kuongea na shemeji yako, ongea naye, kwa sababu baada hapa hatutapata kikao kama hiki.
Hapana, mimi namwombea dua tu, na yeye mwenyewe aongeze dua basi.
Ng'ang'a wewe, Hanifa,
Mimi nitaingia naye Munira ndani, nitaongea naye mwenyewe.
Bi Aisha huko.
Na mimi nitaingia na Ifi pamoja na Munira.
Haya, na wewe una chochote?
Mimi kitu cha kuongezea hapo ni kwamba usaliti kwenye mapenzi siku zote haufai na hautakuja kufaa, kwa sababu huyu baba kitu kilichompagesha kwa Kamugisha ni zile ndevu tu, lakini huyu anampenda Baruti.
Huyu ni pweza huyu.
Aha. Oho.
Huyu ni pweza.
Hey.
Bila kugongwa gongwa hawezi kwenda sawa. Tulia baba, tulia, unaswaumu, unachomaliza ni daku lako. Unachomaliza ni daku lako lokula jana. Tulia mwana.
Kiti jamani, na alimu mliokuwepo, hebu tulieni.
Ongea, ongea nao.
Tulieni, msifanye vurugu.
Mzee wangu.
Bedui tulia, Sharifu tulia.
Mzee wangu, mzee wangu, hebu tulia kwanza.
Tulia Masai, usije kwanza na limudu, tulia.
Mzee tulia, mwezi wa Ramadhani mashetani anatoka wapi?
Namtaka, namuomba.
Mwezi wa Ramadhani mashetani anatoka wapi mwanangu jamani?
Namuomba huyu. Namuomba nikamkanye.
Au tuko pamoja?
Namuomba, nakuomba wewe sasa.
Sawa, hiyo tuko pamoja. Hii kwenye hii tuko pamoja. Yaani ndio baba, twende twende. Twende mwana twende. Twende. Wewe usikuruke.
Basi unajua kukurupuka.
Usikuruke.
Nitakutupa kwenye video ya watu.
Ramadhan Karim, mwezi ulio mwema, Mwezi ulioshuka Qur'an.
Mambo bwana, unajua mwezi mtukufu Ramadhani na kutembea tembea na usiku zuri.
Kwa sababu siku ya jana mimi nimekutafuta ili tuende sehemu tufuturu shehe wangu, lakini sikukuona Sheikh Nurdin.
Mimi aliko jana nilienda kufutari Magomeni bwana. Unajua wenzetu kule futari zao draft. Karibu sana.
Basi sawa bwana. Bwana, mimi jambo ambalo limenileta hapa ndugu yangu, mimi shehe wangu mimi nataka kuoa bwana Nurdin.
Kwanza kama wataka kuoa kwanza nikupe hongera ndugu yangu, hongera. Mashallah.
Sasa nikaona ni vyema zaidi kwa sababu wewe ni shehe wangu, pia tuna sali pamoja msikiti mmoja.
Sasa.
Nikaona wewe kwenye jambo la ushenga litakufaa.
Kwa nataka univishe kofia ya ushenga.
Jambo la ushenga sana kujua bwana kwenye
Inshallah hamna tabu.
Na ushenga bwana ulivyo unahitaji mtu kidogo ambaye amechangamka, mwepesi wa mdomo.
Mwepesi mdomoni. Basi inshallah bwana.
Asante sana. Na huyu mwanamke niliompata, nimempata hapa kwa bwana Sheikh Karim.
Ile nyumba anapoza maji chumvi. Yule bwana mzigua yule.
Ewa ndo hivyo.
Sasa pale ni binti gani? Maana pale kuna nduguye yule au yule mdogo wake ndo atakuozesha.
Yule Aisha? Sio Aisha. Kuna ana shemeji yake sasa.
Shemeji yake.
Ana shemeji yake wametoka, yani mdogo wake mke wake.
Ina maana yule mdogo, yani yule dada mtu ana ndugu yake.
Ndugu yake.
Kwa hiyo yule ndo nataka uoe.
Huyo binti anaitwa Munira.
Shehe, nikuulize tena mara ya pili labda ni yule yule?
Yule yule shehe wangu.
Si babake huyu aliyekuja hapa juzi hapa alileta baraa mpaka mtaani hapa kila mtu anamgwaya. Kwa hilo sasa nataka kuambia kabisa unaingia kwenye matatizo. Kama baba mkwe ni yule, mimi nakwambia tafuta nyumba nyingine ya kuoa.
Sheikh Nurdin. Yaani unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wengi tunakuwa hatukijui kwamba tabia ya mzazi huwezi kuilinganisha kwamba ni tabia ya mtoto. Lakini kitu kingine pia, mimi ninayemuoa pale ni mwanae, sio baba yake. Mwanae ndio mtu ambaye nakuja kuishi naye. Hata tukisema kwamba labda pengine mzee katoka huko kaja kwangu, anaweza kamaliza wiki mbili, wiki tatu akaondoka, ni jambo ambalo la kuvumilia, lakini sio jambo la kwamba labda anakuja kuishi pale nyumbani labda nakaa naye vurugu vurugu zake zile, hapana. Kwa hiyo kwenye hilo ni kuondoe shaka bana, binti wa watu katulia, ni mcha Mungu, ni binti ambaye ana maadili, umeelewa bwana. Kwa hiyo mimi siwezi kukurupuka kwenye hilo Sheikh.
Kwa mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Ndio.
Kukushauri ipo kwa sababu unaambiwa mara nyingi ni bora ukakosea njia, mtu atakupa maelekezo njia ya kupita ni ipi. Lakini mbaya ukakosea kuoa, ndugu yangu, ni mtihani huo.
Sasa shehe wangu bwana, tunafika mbali.
Mimi nakwambia ukweli. Ukumbuke maneno yangu, nakupa maneno ya akiba.
Basi mimi, na kwa sababu hii ni ndoa yangu ya kwanza, mimi siwezi kusema kwamba nimekosea. Ile ni sehemu sahihi na moyo wangu umenituma kwa roho moja. Kwa hiyo wewe maliza ili lipite bwana.
Kama we mwenyewe uko razi, huyo binti umemlizia, mimi siwezi kupinga. Na ndoa siku zote unaambiwa ni jambo la heri.
Ndio, ndio.
Mimi nitaivaa hiyo kofia ya ushenga, nitapeleka barua, sema kwenye barua na kuomba. Amna amna, usiniangushe barua tu. Amna amna, basi imepungua shuka hata tatu.
Sasa hiyo unanielewa mimi sina,
Amna amna, basi shuka tano kabisa tumalize kona.
au sio? Basi sawa shehe wangu, mimi nikushukuru bwana.
Basi inshallah.
Haya, asante.
Zetu, swaumu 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 zetu.
Baba.
Naam. Ujambo?
Jambo.
Sasa wewe mimi na maongezi nawe kidogo hapa ya muda mfupi. Hivi unajisikiaje mwenzako kaja juzi tu hapa anaolewa, wewe upo vile vile?
Baba bwana, mimi nachoamini kwamba kila kitu ni riziki. Riziki yangu mimi haijafikia, ikifikia Mwenyezi Mungu natafanya wepesi.
Sio riziki wewe, kiburi, tabia zako huwezi kuolewa, utazeeka kwa kaka yako. Yule Kamugisha sio mjinga yule, akija hapa anaangalia matendo yako. Wewe una tabia chafu, ubadilike, uolewe. So unakaa tu hapo na mbana bana wifi yako anashindwa kufanya mambo yake, wanaume wapo kukuoa, kumbe wewe tabia zako ndo za kishenzi.
Akufanyie pesa na uolewe, ujombe dua uolewe, upate mji wako ustirike, upate mume uzae.
Inshallah.
Uolewe sasa. Hii nitafuatilia na nitaongea na baba yako.
Somo zetu, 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 somo zetu.
Watu wengi wanafunga lakini hawaswali.